Sasa usianze kusema mimi sijui mambo yako, tafadhali. Siyajui. Ila Yesu anayajua. Hata baba awe na hela, afanye afanyavyo, lakini mwanamke ambaye jina lake limebeba ufuska ni fuska tu. Na ni wataalamu. Anaweza akaomba ruhusa kwenda kusalimia kwa shangazi wa Morogoro. Halo? Halo? Yaani niwaambie, jina lina nguvu ya kisheria. Kuna wanaume ambao majina yao hayaruhusu kufanya chochote. Hata akiwa na hela unashangaa yupo. Wewe baba nani, tununue uwanja. Ah, unanifundisha. Nunuaga sasa kama hutaki kufundishwa, anayunguta tu. We tununue, usinifundishe. We hizi nyumba za wazazi sio nzuri, hayakuhusu. Shida ni jina. Sema amina. Sema amina. Huwezi kwenda viwango vya utajiri kama jina lako lina nuksi. Jina lako lina power, lina uwezo wa kustahimili kubeba hizo baraka. Hebu simama kwa miguu yako. Nimemaliza. Nimesema na dakika 20. Hivi sasa hivi na dakika 23. Nimemaliza. Sema amina. Sema ya Bwana Yesu. Kuna watu majina yao hayajabeba nguvu ya kisheria ya kuweza kustahimili ndoa. Unasema ni binti mzuri, anakuja kijana huyu anamwacha. Wabaya wabaya kama mimi wanaolewa. Mrembo huyu anaachwa. Jina. Sema jina. Janke jina lako mwana. Lishughulikie. Haleluya. Hata kijana unaweza kusema muda wa kuoa umefika, anayunguta tu. Anayunguta. Oa, anayunguta tu. Oa wewe, unajua jina haliwezi kustahimili. Ila sio Janke jamani, tafadhali. Janke mwakani kama majira kama haya tunakula ubwabwa. Hebu sema amina. Sema ya Bwana Yesu, asante kwa neema yako. Ninaomba toba kwa ajili ya jina langu. Ninaomba toba kwa ajili ya jina ulilonipa. Ninalitakasa, ninalisafisha katika ulimwengu wa roho kwa damu ya Yesu. Hebu ombea jina lako, litakasa hilo jina lako. Ninatakasa jina lako. Kama kuna kitu haiwezi kubeba, ninaliombea leo, ninalitakasa leo kwa damu ya mwana kondoo. Kila mtu aombe, takasa jina lako, natakasa jina langu, jina la Baraka Apeli Makofi, makofi na